Habari ambazo zimetufikia hapa kwenye dawati letu la habari Msasa Media ni kuhusu na tukio lililotokea huko Mwanza. Mwanadada mmoja afahamikae kwa jina la Swala amepigwa risasi 7 kichwani na mumewe. Na habari hizi zimesikitisha sana huko Mwanza, kwani mwanadada huyo ni maarufu sana huko, lakini pia ni makeup artist, yani mtu ambaye anafanya makeup, yani anawatengeneza watu muonekano wa urembo tofauti tofauti kwenye nyuso zao. Sasa mwanadada huyo amepigwa risasi kutokea huko Mwanza baada ya yeye kwenda kuangalia fainali zilizokuwa zinachezwa jana kati ya Real Madrid na Liverpool. Sasa alichelewa kurudi na mumewe akaamua kumshuti na risasi 7 kichwani. Kwa stori ambazo zinaendelea huko, inasemekana mwanamke huyo alikuwa anapigwa na mumewe, lakini baada ya mumewe huyo kufanya tukio hilo, inasemekana alikimbia na ameenda kujiua. Lakini mpaka hivi sasa taarifa zinazoendelea kuenea ni kwamba amekimbia, lakini bado haijajulikana yuko wapi, lakini pia hajajiua kama vile ambavyo stori zinaendelea chini kwa chini. Na sisi Msasa basi kukujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea huko Mwanza, lakini huu msiba ni msiba mkubwa sana kwa jiji la Mwanza, kwani mwanamke huyo ni maarufu sana. Lakini pia kupitia kwenye ukurasa wa Joyce Kiria, huyu ni mwanamke ambaye anajihusisha na mambo mengi ya wanawake mbalimbali, ameweza kuposti story hiyo. Ukipita kwenye comment utaona Shilole amecomment pale kwa chini kwenye story hiyo ambayo ameisha Joyce Kiria na kusema kwamba anamfahamu huyu dada na alishawahi kumfanyia makeup alivyoenda huko Mwanza. Bwana, hii habari inasikitisha kweli kweli na inahuzunisha. Lakini pia mama wa marehemu ameongea na baadhi ya vyombo vya habari na ameweza kuripoti ni jinsi gani mwanaume huyo alikuwa na wivu na mtoto wake huyo ambaye ni marehemu kwa hivi sasa. Basi na simu sasa tuko hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea. Hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe na habari zetu kemkem kutokea hapa. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.